Busha.
And saying, has I not made you?
Na Mungu anauliza, je, si mimi niliyewafanya ninyi?
Am I not the Lord your Father?
Je, si mimi Mungu ambaye ni baba yenu?
Why do you deal so foolishly and unwisely?
Je, kwa nini mnatenda mambo yasiyokuwa na hekima na ujinga?
Then comes this advice.
Na hiyo inakuja huu mstari.
Remember the days of old.
Kumbuka siku zile za kale.
Consider the years of many generations.
Kumbuka miaka ya vizazi vingi.
Ask your father,
Muulize baba yako
and he will show you.
naye atakuambia.
Your elders, and they will tell you.
Wazee nao watakuambia.
Praise the name of Jesus.
Amina.
A wise son seeks advice from a father.
Mwana mwenye hekima anauliza mashauri kutoka kwa baba,
Because the father has gone ahead of him.
kwa sababu baba amemtangulia.
So he seeks for advice from the father.
Kwa hivyo anatafuta mashauri kutoka kwa baba.
During this generation and these times that we are living in,
Katika hii kizazi na hata majira ambayo tunaishi sasa,
there are so many things that are happening.
kuna mambo mengi ambayo yanatendeka.
Praise the name of Jesus.
Amina.
People have left the ways of God
Watu wametoka katika njia za Mungu
and they are doing their own things.
na wanafanya mambo yao wenyewe.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
I know in the times of our fathers and our mothers,
Ninajua katika wakati za baba zetu na mama zetu.
watu walikuwa na maadili ambayo yalikuwa mema.
Amina.
Praise the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
People were so free and committed to what they were doing.
Watu walikuwa na huru sana na walikuwa wametilia maanani mambo ambayo walikuwa wanayafanya.
All the things that you are seeing here.
Mambo yote ambayo unayaona hapa.
Praise the name of Jesus.
Amina.
People were dressed in a manner that was pleasing unto the Lord.
Watu walikuwa wanavalia kwa jinsi ambavyo inampendeza Mungu.
Hata kama mavazi hiyo haikuwa mzuri sana, but walikuwa wanavaa kwa njia ya kumpendeza Mungu. Hallelujah. And they had no fear walking before people.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Hawakuwa na uoga wa kutembea mbele za watu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mambo yao ya ndani ilikuwa mzuri. Roho zao zilikuwa zimejipeana kwa sababu ya Mungu. Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na hawakuona aibu hata wakiwa na makamisi kama hii nimevaa, ikiteremka walikuwa wanafanya tu hivi na wanaendelea. Praise the Lord.
Amina.
Unaona? Na wanafanya nini?
Wanaendelea.
Kwa sababu hawana intention yoyote. They didn't have an evil intention. Praise the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. People loved God. Praise the Lord.
Amina.
People loved God.
Amen.
They would gather and pray. Praise the name of Jesus.
Wangekusanyika na kuomba.
And even the Bible is talking about the children of Israel.
Hata Biblia inazungumza kuhusu wana wa Israeli.
That time when God delivered them from the hands of Pharaoh,
Wakati huo Mungu alipowatoa kutoka katika mikono ya Farao,
they were so happy, so excited.
walikuwa na furaha na walikuwa na uchangamfu sana.
And when they crossed the Red Sea,
Na walipovuka mto wa Shamu,
they thought, now we are okay.
walifikiria wakisema ya kwamba kwa sasa tuko sawa.
They began to doubt God.
Wakaanza kumshuku Mungu.
They made a calf for themselves.
Wakaanza kujifanyia ndama.
When God had called his servant Moses on the mountain to give him the tablets, the instructions, they remained with Joshua and they said, we want you to make a god for us.
Wakati Mungu alipomuita Musa kwenye mlima na wakabaki na Yoshua, wakamwambia Yoshua kwamba tunataka uweze kutuundia Mungu kwa sababu yetu.
They removed their earrings and their necklaces and their things and gave them to him, and he made a calf for them.
Wakatoa vipuli vyao, mapambo yao na wakampa Yoshua ili wakaweze kuwatengenezea yule mwanadamu.
And they deviated from serving the true and almighty God.
Na wakatoka katika njia ya kumwabudu Mungu ambaye ni wa kweli.
They began speaking to the calf.
Wakaanza kumzungumzia yule ndama.
They said, now you are our God.
Wakaanza kumwambia, wewe sasa ni Mungu wetu.
You are the one that brought us out of Egypt.
Wewe ndio umetutoa kutoka kule Misri.
Because this Moses, we don't know his whereabouts.
Kwa sababu huyu Musa hatujui mahali aliko.
Since he went to the mountain, we are not going to wait for him any longer.
Kwa sababu tangu aende kwa mlima hatutazidi kumngojea tena.
We shall make a God for ourselves.
Tutajiundia Mungu kwa sababu yetu sisi.
Even we are able.
Hata sisi tuko na uwezo.
We have silver and gold.
Tuko na vitu vya dhamani.
Tuko na dhahabu na tuko na fedha na dhahabu.
Tuko na fedha na dhahabu.
Praise the Lord.
Amina.
So we are able of making a God for ourselves.
Tuko na uwezo wa kujiundia Mungu kwa sababu yetu.
We don't want this God that we don't see.
Hatumtaki huyu Mungu ambaye hatumuoni.
We are not so sure about this guidance of Moses.
Hatuko sana na uhakika kuhusu hii
And this God of Moses was not our design of the God that we wanted.
na hii mpango wa Musa, wa Mungu wa Musa sio Mungu ambayo tulikuwa tunahitaji.
So they made a calf.
Kwa hivyo wakaunda ndama.
They began worshiping the calf.
Wakaanza kumwabudu.
And God was so much annoyed and so much angry.
Na Mungu akakasirika sana. Na akakasirika sana.
Praise the name of Jesus.
Amina.
And God did not leave them.
Na Mungu hakuwaacha.
He punished them, but he brought them back to himself.
Aliwapea ghadhabu, lakini akarudi bado kwao.
That is why the Bible says he is a merciful God.
Ndio maana Biblia inasema yeye ni Mungu mwenye rehema.
He wounds and he binds up the wounds.
Anaweka jeraha na pia anaweza kufunga yale jeraha.
Praise the name of Jesus.
Amina.
And the Bible says in the end times,
Na Biblia inasema katika siku za mwisho.
maarifa itaongezeka, vitu zitatendeka za ajabu ajabu. Praise the name of Jesus.
Amina.
You have seen how things are going on right now.
Mmeona jinsi mambo yanavyoenda hivi sasa.
Praise the name of Jesus. We have a generation that needs to go back to their fathers for advice.
Amina. Tuko na kizazi ambacho kinahitajika kurejea kwa baba zao kwa sababu ya ushauri.
But the generation that we have now, it is a crooked and perverse generation.
Lakini kizazi tulicho nacho sasa ni kizazi ambacho kimepotea na potovu, bila kuwa na heshima.
Without respect. They don't know how to address the elders.
Hawajui jinsi ya kuwaongea na wakubwa.
Let me tell you, when you are out of your way,
Wacha nikuelezee, wakati umetoka katika njia zako, unahitaji baba, unahitaji mzee.
you need a father, you need an elder. People that have gone ahead of you, they will tell you, this is the way to go.
Watu waliokutangulia watakuambia hii ndio njia elekea nayo.
Praise the name of Jesus.
Amina.
They will tell you, this is how we are supposed to serve, and this is how we are supposed to behave in the house of the Lord.
Watakuambia hivi ndivyo tunafaa kutumika na hivi ndivyo tunafaa kukua katika nyumba ya Bwana.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So the Bible says, remember the days of old.
Kwa hivyo Biblia inasema kumbuka siku za kale.
God is reminding them to remember even the generations. Those people, even some of them that died in the wilderness on their way to Israel, to the promised land. God is reminding them, remember the years of the many generations.
Mungu anawakumbusha wakakumbuke vizazi vya kale zaidi, hata vizazi vile ambavyo vilikufia kwenye jangwani.
And because he is a God of generations,
Mungu anawaambia wakaikumbuke. Na kwa sababu yeye ni Mungu wa vizazi,
that is why he is called the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob.
ndio maana anaitwa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
He values generations so much.
Anadhamini uzazi kila kwa ndani sana.
Praise the name of Jesus.
Amina.
That is why he ordered the children of Israel
Ndio maana anawaambia wana wa Israeli
to make camps for themselves. Ukuwa na vikao, camp ni nini? A camp, yani mkusanyiko ya watu.
wakaweze kutenga makusanyiko kwa sababu yao wenyewe.
And he chose Reuben.
Na akamchagua Ruben,
And he said, your camp will be at the southern part.
akamwambia kwamba kusanyiko lako litakuwa mahali kusini.
Praise the name of Jesus. And that camp had so many people. And that was the entrance to the tabernacle. Praise the Lord.
Amina.
So the Lord is interested about a generation and a family.
Mungu akona udhamini sana kwa kizazi na familia.
He is asking us today,
Anatuuliza sisi leo,
remember the days of old.
kumbuka siku za kale.
Remember when the day you were born again.
Kumbuka siku ambayo uliokoka tena.
How you were so truthful in prayer and in cell groups and in church.
Jinsi ulivyokuwa mwaminifu katika maombi, katika ushirika na pia kwenye kanisa.
Everything in the present and modern life comes with some sort of distractions.
Kila kitu katika maisha ya sasa yanakujanga na distraction nyingine.
Because I'm so sure if this was not an old school Sunday, when I come here like this, you will begin saying, our mom is sick. We need to find a psychiatrist.
Kwa sababu anaona ya kwamba kama ingekuwa ni old school Sunday na akuje jinsi alivyovalia, mtaanza kusema ya kwamba mama ni mgonjwa, anafaa kuona yule daktari ambaye anaangalia watu akili.
Because it is a generation that is so much interested about the things that are surrounding them than having their interest in God.
Kwa sababu hiki ni kizazi ambacho kinadhamini sana mambo ambayo yanawazunguka kuliko mambo ambayo yanahusiana na Mungu.
God wants us to go back to his ways.
Mungu anataka sisi tukarejee katika mwenendo wake.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. He doesn't want us to provoke him
Amina. Hataki tukamchokoze
because he is our Father.
kwa sababu yeye ni baba yetu.
Praise the name of Jesus.
Amina.
So he says, consider you the years of the many generations.
Kwa hivyo anasema kumbuka miaka za vizazi vingi.
Ask your fathers.
Waulize baba zenu.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Which means in your life,
Kwa hivyo inamaanisha katika maisha yako
you have to have somebody that is in the capacity of a father.
ya kufaa uwe na mtu ambaye anasimama kama baba.
A person that can guide you.
Mtu ambaye anaweza kuelekeza.
A person that can rebuke you.
Mtu ambaye anaweza kukosoa.
A person that will show you the way.
Mtu ambaye anaweza kuelekeza njia.
Sometimes showing the way is not all that way smooth.
Wakati mwingine kuonyeshwa njia haikuangi tu hivyo rahisi.
Unaweza vurutwa mkono, uvurutwe masikio, ambiwe nimesema njia ndio hii. Na ukitoka tena unapigwa, unaambiwa njia ndio hii. So a father will keep on reminding you that this is the way.
Kwa hivyo baba atazidi kukukumbusha kila wakati ya kwamba hii ndiyo njia.
Ask your elders
Uliza wazee wako
and they will tell you.
nao watakuambia.
So elders will tell us,
Kwa hivyo wazee watatuambia
but fathers will show us the way.
na baba watatuonyesha njia.
Praise the name of Jesus. So the Lord is asking us,
Amina. Kwa hivyo Mungu anatuuliza,
consider your old ways.
kumbuka siku zenu za kale.
In Deuteronomy chapter 32, verse 29.
Hiyo Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 29.
Scroll to verse number 29, please. Yeah. The Bible says, oh, that they were wise, that they understood this, that they would consider their latter end. Praise the name of Jesus.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Biblia inasema laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya ili watafakari mwisho wao.
Praise the name of Jesus. The Bible is talking about the ancient days
Amina. Biblia inazungumza kuhusu siku za kale
and the latter end.
na siku ambazo za mwisho.
So there is time here in between
Kwa hivyo kuna wakati hapa katikati
for us to reconsider ourselves and come back to the path of God.
kwa sisi kujikumbuka na kurudi katika mwelekeo au njia za Mungu.
Because whatever we are doing now and whatever that we are holding on, it will affect our latter end.
Kwa kuwa kwa mambo ambayo tunayafanya sasa na mambo ambayo tumeshikilia kwa hivi sasa itakuwa na itadhiri mambo ambayo yatakuja baadaye.
That is why the Lord is saying,
Ndio maana Mungu anasema
oh, that they were wise.
laiti wangekuwa na akili.
He prays that we be wise.
Mungu anaomba ya kwamba tuwe na akili,
We be guided by his wisdom,
tuweze kuelekezwa na hekima yake
that we may have understanding.
ili tuwe na ufahamu.
The Bible says, is any one of you lacking wisdom?
Biblia inauliza, je, kuna mmoja wenu, kuna yeyote kwenu ambaye hana ufahamu?
Let him pray.
Yeye akaweze kuomba.
Praise the name of Jesus.
Amina.
That we would consider
ili tukaweze kukumbuka,
and know that there are latter days ahead of us.
kujua ya kwamba kuna siku za mwisho mbele zetu.
Don't live as if you are living everything today.
Usiishi ni kama unaishi leo tu.
Every act, everything that you do, everything that you say, it will affect your latter end. Because if you don't come back to the Lord, it will affect you. You will not see the kingdom of God.
Kila kitu ambacho unafanya itakuja kudhiri mwisho wako, kwa sababu mambo haya yote yatawekwa kwenye mizani.
And you know, the devil fights. Shetani anapigana, anapigana, anapigana wakati wa ushindi, wakati wa matunda. Anapigana na mwisho wa jambo. Praise the name of Jesus.
Amina.
So he causes people to be ignorant of the latter days of their lives.
Anasababisha watu kupuuza mwisho wa siku zao.
He causes them to lack understanding and wisdom.
Anawafanya kukosa akili na hekima.
That whatever I'm doing today, is it pleasing unto the Lord?
Je, ile ambayo inayofanya leo inafurahisha mbele za Mungu?
Is it godly?
Je, ni ya kiungu?
What are the consequences?
Je, madhara yake ni gani?
Praise the name of Jesus.
Amina.
To our youth and young people in the house,
Kwa vijana wetu na wale ambao ni wadogo katika nyumba,
know that everything that you do, you are doing now, you will be accountable for it.
jua kila jambo ambalo unatenda sasa utailetea taarifa yake.
Invest your youthful years in serving God.
Wekeza miaka yako ya ujana katika kumtumikia Mungu.
Be wise and have understanding.
Kuwa na hekima na kuelewa.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Some of the youth, some of the young people, they don't like being advised.
Vijana wengine hawapendi kupewa mashauri.
They say, uh-uh. Mzae, mi najua, I know. It is a know-it-all generation.
Hii ni kizazi ambacho kinajua kila kitu.
Praise the Lord.
Amina.
And how can they go to fathers that they don't regard?
Je, watendaje kwa kina baba ambao hawaheshimu?
Because this generation has lacked morals.
Kwa sababu kizazi hiki kiko na upotovu wa tabia.
I was watching something last night. A young boy, grade 6, fighting her mother because of a remote. And it was very serious.
Alikuwa anatazama jana na kijana mdogo ambaye ako katika darasa la 6 akipigana na mama yake kwa sababu ya remote.
Na anakunja ngumi kabisa, anarukia mama yake, anampiga, anampiga. But I love what the mother did.
Na anapenda jinsi ambavyo mama alifanya.
Alimpiga mpaka akajua. Praise the Lord. How can you fight your mother?
Je, utapiganaje na mama yako?
Praise the Lord.
Amina.
Your mother is supposed to guide you.
Mama yako anafaa kukupea mwelekeo.
Your father is supposed to guide you.
Baba yako anafaa kukupea mwelekeo.
Create a platform that they may help you.
Weka mahali ambapo wanaweza kukusaidia.
Praise the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
When you see this old Sunday service,
Ukiona hii ibada kama ya leo,
it reminds us as youths.
inawakumbusha hao vile walivyokuwa kama vijana.
Don't think we were not youths like you one time.
Msifikirie ya kwamba hawa hawakukuwa vijana kama sisi wakati mmoja.
Wakati wetu pia na sisi tulikuwa tunawika vile mnawika. Praise God. Bwana asifiwe. So umeona hii TV? Tulikuwa na Great Wall huko nyumbani kwa kijiji. Kuna mwalimu fulani alikuwa mwalimu wa hesabu, alinifunza primary. Anaweka TV na ni siku ya mpira, Gor Mahia wanacheza sijui na AFC ama ilikuwa inaitwa nini. Na watu wote kwa kijiji wanalipa shilingi 5 5. Na wanaenda kuona mpira kwa mwalimu Masinde. Na hiyo TV ilikuwa kama hii, ilikuwa black and white, haikuwa colored. Zingine zilikuja zikakuwa colored, black and white. Lakini kijiji mzima wanaenda kuona hiyo mpira. Mpira ni saa 10, lakini saa 8 wamejaa hapo wanangoja. Wanangoja mpira kwa sababu watakosa mahali pa kusimama. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hii hata hii niliuliza inawaka, wakasema haiwezi waka. Bwana Yesu asifiwe. Ama mkuje muwashe tuone. Haiwaki. Saa hizi tuko na zingine, ona vile zinakaa. Hizi ziliisha fashion. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si leo inatumika kutufunza.
So wewe ujue ya kwamba hautakaa kwa hiyo moment ambayo uko ndani milele. There are things that you are supposed to learn. Ati mimi nitakuwa tu youth siku zote. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hapana msichana ya watu, hapana. Kijana unasikiliza. Ati mimi bora nijibambe, ni mimi ni youth, mimi ndio niko fashion, mimi. Enjoy your youth. Lakini ujue kuna siku inakuja. Do right in the eyes of God. Praise the name of Jesus.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Because sisi tunaelekea sasa tumekuwa washoshi. Kuna generation inakuja hapa. Iko hapa katikati na kuna ingine. So we were there, now we are moving. Remember, as we move, you are also moving. Years are moving very fast. Mpaka mimi juzi niliuliza, na hii Juni tumeishi siku zote kweli ama walipunguza? Because it has been a terrible month na vitu zinaenda haraka haraka. Mnakaa mnasikia jioni imefika, asubuhi. Sijui kama kuna mtu alifikiria kama mimi. Praise the Lord.
Amina.
Yaani saa hizi tuko mwezi wa 7. So years are not going back.
Kwa hivyo miaka haiendi nyuma.
You are advancing in age.
Unazidi kuongezeka katika miaka.
Ambia jirani yako fanya vitu ambazo zinatoshana na miaka yako. Ambie wacha ukalongo wewe. Wacha utoto. Uko unakuwa mkubwa, muulize how old are you? Hawezi sema, si unaona? Ati anataka bado akuwe mdogo. Hey, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So there is time, the Bible says there is time for everything.
Biblia inasema ya kwamba kuna wakati na majira ya kila kitu.
But in that time of yours, in that season of yours, use it very carefully. Praise the name of Jesus.
Lakini katika ule wakati wako, katika yale majira yako, yatumie katika uangalifu sana.
Paul was telling Timothy about redeeming time. You know, a time lost cannot be easily redeemed.
Paulo anamweleza Timotheo kuhusu ya kwamba kuhusu muda, kurejesha muda, muda ambao umepotezwa hauwezi ukarejelewa tena.
The youths here, unawaambia soma, hawataki kusoma. Na miaka iko inasonga. Utafika mshosho, alafu unarudi unasema I wish ningesoma sasa, na umekuwa mtu mzee. Sasa nani atakupeleka tena shule? Utaenda kilasi ngapi? Praise the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utaenda darasa gani? So you have to use your time well. Know that a time will come.
Kwa hivyo
Hiyo vitu unafanya utaona tu inakataa. Praise the name of Jesus. Na ikianza kukataa unajua miaka iko inasonga.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niliwaambia vile nilikuwa primary nilikuwa nafanya somersault kama hapa na kwa barabara huko. Somersault. Nani mnajua somersault? Oh, mbona mnaangalia ni kama muelewi? Lakini saa hii naweza fanya. Ama nijaribu? Mnataka nivunjike? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So that means wakati inaposonga, songa na time. Use your time very well. Know that you are not going to be that way for all the time. Bwana Yesu asifiwe. Si miaka tu peke yake, hata wakati uko na pesa itumie vizuri, maana itafika wakati mwingine pesa haitakuwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haitakuwa tena, siku ingine tena inarudi tena, siku ingine haiko. Mungu anataka kukufundisha. Hallelujah.
Amina.
That is why unaweza kuwa na ukosefu, umelack kitu hata kwa nyumba, hata huku kula jana, unakuja kwa kanisa unafanya huruma, unasikia ni kama mtu atakuhurumia, hakuna mtu anakuhurumia, wanakuangalia tu hivi, na wakienda nyumbani wanakusengenya, wanasema ona vile alikuwa amejisikia, hata hataki kusalimia watu. Kumbe wewe unataka unafanya huruma uhurumishi. Praise the Lord.
Amina.
Redeem your time. Praise the name of Jesus.
Amen.
Because know that time is moving. Wazazi ambao wako hapa, I don't know if I'll introduce my lesson. Praise the Lord.
Amina.
Is this making sense to us?
Je, hina
Wazazi ambao wako hapa, unaona ako katoto uko nako nakaita baby, sijui nani, sijui kamamu, sijui nini. Kamamu kamama. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nakuita kamamu, lakini wewe si mdogo. Wewe ni msichana, umekuwa mkubwa. Fanya vitu ambavyo vinaandamana na miaka yako.
Praise the Lord.
Amen.
Because if we leave these children, tuwaachilie tu, wanaweza kuwa watoto wa ajabu. Wanaweza fanya maajabu, wanaweza fanya vitu mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we pray unto God that atatupatia neema wakati ambapo tuko, wakati uko kazini hiyo, unaingia kwa ofisi, unaingia kazini, fanya kazi yako vizuri, lakini ujue hiyo mlango ya kuingia pia inatoanga watu. Usifikirie utakuwa hapo milele. Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani fanya kitu mpaka hata wakati wako wa uzee, kama hii TV ya Great Wall, utakumbukwa ya kwamba tulikuwa tunaenda kwa mama nani tukikula.
Amen.
Mama huyo alikuwa anaosha kanisa, alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Wakati wako ukifika wa kutulia, kuna kitu watu wanaweza sema. Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So usifikirie ati hii old school sasa tumekuja tu hapa kucheza na kufanya vitu kwa, yeah, okay, ni hiyo, lakini pia everything on this world, it is a lesson to us. When Jesus Christ was passing, alikuwa anapita, akifika kwa shamba la ngano anafundisha watu. Akifika mahali mamiti iko anawafundisha. Anawaambia, unaona hii muti yenye haina matunda inaweza laaniwa na inyauke. Anafundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So everything that happens in your life, it happens for a divine purpose. Usifikirie vitu zinatendeka tu. Nataka kukushauri mpendwa mchana wa leo ya kwamba use your time well. Kama wewe ni msichana, tumia nafasi yako vizuri. Jipende, jitunze, jilinde. Wakati utafikia kuoleka, watu watasherekea cha ukweli. Watasema kweli huyu amevumilia na ametulia. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. And God will bless your years ahead because umemuweka kwa moyo wako na umeamua kukaa ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. So there are so many lessons that we have learned even today.
Amen.
In that position Mungu amekupatia. You are in leadership. Wewe uko unajua ukiwa kwa church uko na kipawa unaweza tumika. Yaani unajua kuna watu wanafanya vitu, lakini kuna watu wanafanya vitu with a lot of excellence. Wewe Mungu amekupatia hiyo kipawa. Itumie vizuri kwa wakati wako, maana siku ambazo zinakuja ni siku za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu Biblia inasema tutaingia mbinguni na mtu anasema, Baba, nilitoa mapepo kwa jina lako, sijui niliponya watu. Yesu anasema ondoka kwangu, mimi sikujui, sina ushirika na wewe, kwa sababu ulikuwa unafanya tu vitu yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So that is what we can learn even today in this service, old school service, because God ana njia ya kutufundisha na kutufanya vitu zikue. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Praise the Lord.
Amina.
So do not forsake the fathers and the elders. Wewe mtu lazima ukubali kufundishika. Haleluya. Kubali kufundishika kwa umri yako. Wakati unaendelea kuzeeka, kuna tena wazee mbele yako. Unaendelea kuzeeka tena kuna wazee mbele yako. Praise the name of Jesus. And the youths in our midst, have regard for elders.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu kama amekuzidi umri, chunga vile unaongea na yeye. Know how to approach elders. Know how to approach your parents. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kama unaangukanga tu ati buda bro. Kuna watu hata wameanza kuita mababa zao ati bro. Ati bro. Baba yako ni bro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba yako amekuwa bro. Tiniache bro, unajua hata saa hii tunatoshana. Hamjatoshana. Arnold, hujatoshana na baba bado. Ukimuita bro nitakupiga kofi. Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because I don't want you to lose. Unajua wakati unakuwa familia na mtu, hautachukua advice yake kama kitu cha muhimu. Utakuwa mmezoeana tu, mazoeana. Unafikiria ati ndiye huyu. Bwana Yesu asifiwe. So know how to approach the fathers, know how to approach the elders, and consider. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matunda ya hiyo kitu ambacho unafanya itakuwa mzuri ama itakuwa namna gani? Ama utakuwa ashamed we mwenyewe, Utakuwa ashamed, utaaibika wewe mwenyewe. Praise the name of Jesus.
Amen.
So may the Lord bless us. Allow me to introduce this lesson for 5 minutes, 15 minutes, then we shall be done.
Tumruhusu akolese.
Hallelujah.
Amen.
Today I purpose to talk about Jesus, the true grapevine. Yes.
Leo ana makusudia kuzungumza kuhusu Yesu kama zabibu la kweli.
Amen. John chapter number 15 is our anchor verse.
Yohana 15 ndio mstari ambao tutakuwa tumeshikilia sana.
I really enjoyed and I was really blessed by the teachings ambazo tumekuwa nazo. Tumeongelea Jesus as the bread of life, Jesus as the light of the world, Jesus as the good shepherd last week, na tukasummarize na Psalms 23. How many were blessed up to last week? Hiyo mafunzo.
Ni wangapi wamefurahia mafunzo ambayo tumekuwa nayo ya Yesu kama mkate wa uzima, Yesu kama mwangaza, Yesu kama njia? Na wangapi wamefurahia na hiyo Yesu kama mchungaji mwema?
Good shepherd, yeah.
Na tulimalizia wiki iliyopita katika Zaburi 23.
Praise the name of Jesus.
Amina.
So as we continue learning and making Jesus known to us,
Na tunapoendelea kuzidi kusoma na kufanya Yesu akadhihirika kwetu,
we have to know that Jesus is enough, just enough for us. He is everything for us. He should be at the center of our lives.
tunafaa tujue ya kwamba Yesu Kristo anatosha kwetu, anafaa kuwa katikati ya maisha yetu.
So let us read the book of John, the Gospel of John, chapter number 15.
Kwa hivyo tusome Injili ya Yohana 15.
The Bible says, I am the true vine, and my Father is the vine dresser.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Praise the Lord.
Amina.
Jesus calls himself as the vine.
Yesu anajiita kama mzabibu.
He says, I am the vine,
Anasema ya kwamba yeye ni mzabibu
and my Father is the vine dresser.
na Baba yangu ndiye mkulima.
Praise the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So, when Jesus speaks about such,
Wakati Yesu anazungumza kuhusu hii,
he is simply telling us about his dependency on God.
anatuonyesha jinsi yeye anavyomtegemea Mungu.
Because a vine without a dresser, it cannot bear fruit.
Kwa kuwa mzabibu bila mkulima haiwezi kuleta matunda.
And Jesus says, my Father and I, we are one.
Na Yesu anasema Baba yangu na mimi sisi ni mmoja.
You cannot separate.
Hauwezi kututenganisha.
So he says he is the vine.
Anasema yeye ni mzabibu
And our Father in heaven is the vine dresser.
na Baba yetu mbinguni ndiye mkulima.
So he makes sure that the vine is safe, the vine is well kept, the vine is pruned. Praise the Lord.
Na anahakikisha ya kwamba ile mzabibu iko salama, hiyo mzabibu imeweza kupruniwa na iko katika hali inayofaa.
Praise the name of Jesus.
Amina.
So verse number 2, the Bible says, every branch in me that does not bear fruit, he takes away, and every branch that bears fruit, he prunes that it may bear more fruit.
Mstari wa pili nasema, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
So when Jesus is talking about the tawi, unajua niliwaambia Kiingereza, Kiswahili iko na maneno machache sana. Tukisema tawi sisi tunajua ni hii, kwa sababu tunachunanga matawi ya sukuma, so hii ndio tawi. Lakini kwa Kiingereza it is talking about the branch. Praise the Lord.
Amina.
And he says every branch in me. Unaona hii branch iko imeconnectiwa kwa hii main muti. Si unaona? So Yesu anasema yeye ndio hii miti. He is the vine. Sasa yeye kwa sababu ni hii miti, kuna branches, that is us. Praise the name of Jesus.
Amina.
And the branch has to stay inside of the main plant.
Yesu ndiyo ile shina, alafu sisi ni hayo matawi ambayo yanatoka kwenye shina. Na sisi tunamtegemea hiyo shina, lazima tuwe Tumeunganishwa kwenye shina hiyo.
And he says, every plant, every branch that bears fruit,
Na anasema kila tawi ambalo linazaa matunda
I must prune.
lazima walitengeneze.
I must prune so that it can bear more fruit.
Lazima litengenezwe ili lizidi kuzaa matunda zaidi.
Praise the name of Jesus. Juzi kuna mtu alinipea matunda hii ya kutambaa, nikapanda hapo nyumbani vitu tu mbili. Si ati ni ya ukulima, tutakuja kukomboesha upeleke soko. Ni vitu mbili nilipanda. So wakati alikuja nikamwambia matunda inafanya vizuri sana, imeweka makamba kamba. Unaona hiyo matunda hii ya kutambaa inawekanga tukamba kamba hivi. Akaniambia hii usipotoa hivi vikamba haiwezi kuzaa kwa sababu inanyonya chakula ya matunda. Na akanisaidia. So what am I supposed to do? To prune that tree so that it can bear more fruit. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata nyumbani ukipanda kahawa, kuna wakati unaenda kuprune, unatoa toa branches zingine ili upatie hizi nafasi ya kufanya nini? Ya kuzaa. Praise the Lord.
Amina.
And that is our God. For us to bear much fruit,
Ili sisi tukazidi kutoa mazao zaidi,
we must accept him to prune us.
lazima tukubali yeye kutusafisha.
Praise the name of Jesus. Na kuna vitu lazima tu atoe ndani mwetu so that we can be effective in serving him.
Amina.
Praise the Lord.
Amina.
Atoe vitina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Atoe nini?
Vitina.
Atoe ujeuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Atoe magonjwa kwetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Atoe mauchawi kwetu so that you may prosper.
Amina.
Praise the Lord.
Amina.
So that the branch is clean and it gets enough nutrients from the stem, from the roots.
Ili tunda likawe na kupata dhamana kutoka kwenye mizizi na shina, lazima uchafu utolewe.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So that is what our God does to us.
Hivyo ndivyo Mungu wetu hutufanyia sisi.
So long as you are connected to Christ Jesus,
Ili mradi tu wewe uko umeunganika katika na Yesu Kristo,
you must allow God to prune you.
yanakupasa umruhusu Mungu akaweze kukusafisha.
You have to accept rebuke.
Lazima ukubali kukemewa.
You have to accept to be shown the way.
Lazima ukubali kuonyeshwa njia.
Praise the Lord.
Amina.
So that you may continue bearing fruit.
Ili ukazidi kuzaa matunda.
Kuna vitu lazima Mungu azitoe kwako. Hata matawi yenyewe ukiangalia kuna matawi ingine inakuwa na ugonjwa. Unaona hii iko na ugonjwa, imenyauka kando. Mungu hataki iambukize hii ingine, so anaendelea kuprune. Praise the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
That is why unaweza shikana na mtu alafu umeshikana na yeye kibiashara na biashara yako inaanguka. Umewahi ona hiyo vitu? You are doing so well until you connected yourself to certain people and now you are struggling. God wants to prune. Mungu anataka atoe, yani atoe hizo vitu zote, ubaki ukiwa productive. Praise the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So if you are the branch,
Kwa hivyo kama wewe ni tawi,
verse number 2, please. Tuletee hiyo verse number 2. There is something I want to explain, then I'll put a comma there. Yeah, I have 6 minutes. The Bible says, every branch in me that does not bear fruit, he takes away. And every branch that bears fruit, he prunes, that it may bear more fruit.
Biblia inasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Praise the Lord.
Amina.
Hiyo inatupatia, it gives us a very deeper revelation. Praise the name of Jesus.
Amen.
That for you to be fruitful, you have to remain connected to the Lord Jesus.
Kwa hii inatupatia ufunuo wa ndani sana. Inasema ya kwamba kwa sisi kuzidi kuzalisha matunda, inafaa bado tukue tumeunganishwa na Yesu Kristo.
And this tree is very To support all these branches
Na hii shina iko na uwezo wa kushikilia haya matawi yote
and to make sure they are fed with the right nutrients. Madini halisi.
na kuhakikisha ya kwamba yamepata madini halisi.
But now this branch,
Lakini sasa haya matawi imeunganishwa,
it is connected, but it is not bearing fruit.
lakini haizai matunda,
And it is connected to the right connections,
na iko na unganisho ambao ni wa sawa.
connected to the Lord Jesus.
Umeunganishwa na Yesu Kristo,
But it is not bearing fruit.
lakini haizai matunda.
The Bible says, every branch in me, that is Jesus Christ, every branch in me that does not bear fruit, he takes it, he takes away.
Biblia
Who? Who is this he?
inasema kila tawi ndani mwangu ambalo halizai matunda, yeye huliondoa. Yeye ni nani ambaye anasema haya maneno?
Nani anaondoa? Wanasema every plant, every branch that does not bear fruit, he will take it away. He is referring to God, the vine dresser. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
So, and every branch that bears fruit, he prunes that it may bear more fruit.
Na kila tawi lizaalo yeye hulisafisha ili likazidi kuzaa matunda mengi.
Praise the Lord.
Amina.
So God, allow God to prune you and to mold you and make you in whatever he wants to make you to be.
Kubali Mungu akaweze kukusafisha na akaweze kukufinyanga akakuunde chombo ambacho yeye mwenyewe anataka.
Praise the Lord.
Amina.
That means we don't have power over ourselves. It is God.
Ina maana ya kwamba hatuna uwezo juu yetu sisi wenyewe, ni Mungu.
We belong to him.
Sisi ni wa Mungu.
Because the Bible says Jesus is the vine dresser. Jesus is the vine and God is the vine dresser. So he takes care of us.
Kwa maana maandiko inasema ya kwamba Yesu ndiye mzabibu wa kweli na Baba ndiye mkulima. Yeye kama mkulima anatulinda sisi.
The same way you take care of your crops. Wakati umepanda mimea yako kama nyanya, nyanya usipopruni haitaweka na haitakuwa. Lazima ukuwa hapo kila siku una prune, una prune, ubakishe branches ambazo zinazaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na anasema hii branch ambayo in me iko ndani mwangu haizai matunda. Yeye akikuja mimi sitakuwa na uwezo wa kuishikilia. The vine dresser himself will come and remove it. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anaitoa haitakuwa na faida tena, itanyauka.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So if we don't bear fruit,
Kwa hivyo kama hatutazaa matunda,
we shall be disconnected from the Lord Jesus,
tutatolewa kutoka kwa Yesu Kristo,
which is very, very, very bad.
ambayo ni mbaya sana.
Praise the name of Jesus. When a branch is connected,
Amina. Wakati ambapo tawi limeunganishwa kwenye shina,
there are privileges ambazo inapata kutoka kwa miti.
kuna manufaa ambayo inapata kutoka kwenye huo mti.
Na miti hii itapeleka nutrients kuhakikisha ya kwamba haikauki. Lakini the moment inajidisconnect, it withers. Hii matawi kufikia saa 9 jioni itakuwa imekauka. So unaona hata imeanza kuanguka. Itakuwa imenyauka. Hivyo ndio sisi tuko. Ya kwamba lazima tukue connected to our Lord Jesus Christ so that we may bear fruit. There are things, let me advise you, there are things that you are doing now only because you are connected to the Lord Jesus Christ.
Kuna mambo ambayo unayafanya sasa kwa sababu tu umeunganishwa na Yesu Kristo.
Kuna vitu unapitia na hazikuweki chini, hazikumalizi, because you are connected to the Lord Jesus, the true vine. Hallelujah.
Amina.
So don't lose your connection.
Kwa hivyo usipoteze unganisho wako,
Because that connection between you and your Lord Jesus Christ, it is for sustainability.
kwa sababu huo unganisho kwako na Yesu Kristo ndio ambao unakuweka.
You must remain here
Lazima ubaki pale
so that you are sustained.
ili ukaweze kuwekwa,
And because you are productive,
na kwa hivyo utakuwa unazalisha.
our Father in heaven will take care of you.
Baba yetu aliye mbinguni ataweza kukutunza.
Praise the Lord.
Amina.
Some of you, you are kept Because of that gift ambayo Mungu amekupatia, ambayo Yesu Kristo alirelease kwa kanisa, you are umekuwa guarded because of that gift. Use it well. Stay connected. Praise the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umewahi ona watu hata wanafanya kazi tu vizuri kwa kanisa ama ni waimbaji wazuri, anasema ai, sasa nimejua kuimba, hata nitaenda kuimbanga kwa baa, hata nitaenda kuimba sijui. Akifika huko maisha itakuwa ngumu, na hiyo gift Mungu hataruhusu ifanye kazi huko because you have disconnected yourself from the vine.
Kwa sababu umejitoa kutoka kwenye mzabibu.
Are we understanding this?
Je, tunapata ufahamu?
Bwana Yesu asifiwe. There are some things ambazo, there are some privileges that you are enjoying today because you are connected to someone.
Amina.
You are connected to the Lord Jesus. You are connected to a certain person. Praise the name of glory.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Amina.
So kuna vitu tu ambazo zinakuja kwako. Even in the Bible, the Bible says he who finds a wife finds favor. Some of us, we are not just wives. We are favor in that home. So long as you are connected to your wife, you are connected there to your husband. God, there are things ambazo Mungu anafanya katika hiyo familia. Praise the name of Jesus.
Amina.
Not only to your husband, but to the family at large. Unagundua, we anza kujiuliza, tangu uingie hiyo boma, hiyo boma ilikuwaje na sasa iko namna gani? You will gauge it and see ya kwamba ni kwa sababu Mungu amekuconnect. So that is how God is supplying and causing you to advance. Praise the name of Jesus.
Amina.
Kuna watu ambao hawajui kuweka connections. Allow me to nitamalizia hapo. Nyinyi nai mmekuja na mliiba masaa yangu. Ona hawa. Na hawa na makwanda kwanda. Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu ambao hawajui kuweka connections. Praise God.
Amina.
Hawajui kuweka nini? Mahusiano. Praise God.
Amina.
Hii wakati imekaa hapa inapata vitu kutoka hapa, lakini ikikuwa disconnected itanyauka kwa sababu vitu nutrients ambazo zinaisupport zinatoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. So there are some people ambao God has connected you to them. It is very divine. Even these marriages and this kila kitu, every connection, it is very divine. Mungu kuna kitu ataenda kufanya mwisho wake, na utasema ah, kumbe Mungu alitaka ikue hivi. Praise the name of Jesus.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anapanga tu vitu, anapanga, anaingiza mpaka unafika mahali unaona kama si Mungu hapa ningekuwa ni karibu tu ni miss, karibu ni miss hii blessing. Praise the Lord. Do not be quick to disconnect, because when you disconnect kuna vitu ambazo zitakatika na hautazipata. Praise the name of Jesus.
Amina.
There is just a blessing. Jana tulikuwa hapa na wamama nikiwahubiria. There is a blessing ya wewe tu to appear. The Bible says we appear before God. Yaani vile umeappear hivi kwa kanisa, kuna kitu ambacho Mungu hangefanya, lakini leo kwa sababu ulisema ndio na ukakuja kwa kanisa, Mungu kuna kitu atafanya because you have stayed connected. Kuna dhoruba inaweza kuja kupeperusha hii matawi, these branches, they are swaying huku na kule, but God will sustain it because you are connected. Praise the name of Jesus.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
I pray for you in the name of Jesus that may you remain connected to our Lord Jesus.
Amen.
May you remain in constant fellowship with our Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanakuanga wako na sasa kakiburi fulani, ati sitaki niseme Sister Mildred anisaidie, ati sasa ataona mimi sijui. Na ni kweli hujui, na mbona hutaki kusema hujui? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Mimi iko siku nilinunua kofia ingine nikavaa, nikivaa hivi ni kama ninavaa nyuma. Nikasema hapana, mama Moka ni yako hapa, mimi siwezi teseka. Akuja aweke. Na akaweka tu vizuri, dakika 5 nimemaliza. Nikaona iko smart because mimi sijui hizo vitu. Sasa wewe kama haujui, usijidisconnect na watu. Praise the Lord.
Amina.
Watu, they are so easy to disconnect from one another. Oh, hakunisalimia sasa hata sina haja. Salamu peke yake itakufanya upoteze mambo mengi, because maybe huyo mtu alikuwa mention jina lako mahali, lakini kwa sababu wewe ni wa kukwasika na kudisconnect, unaona hiyo chance inakupita. Praise the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unaweza kuwa connected na mtu, wacha kufika hapo na ufikirie sasa hautahitaji huyo mtu.
Amina.
Keep constant relationships and connections live. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So I'll put a comma there because of time, but that is what we shall be studying in our services from today. We are going to look at Jesus as the true vine.
Tunaenda kuangalia Yesu kama zabibu la kweli.
Even if you have your Bible, just underline that word, true vine, which means kuna vine zingine ambazo si za ukweli. Si ni kweli?
Aha.
There are vines that are not good, that are not true vines. They are wild vines.
Kuna zabibu zingine ambazo ni za msituni.
Zabibu mwitu. Praise the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. So stay connected to Jesus for your sustainability, so that he can sustain you.
Kwa hii
Na wakati uko hapo ndani yake, anasema mtu, Yesu anasema hivi, mtu haji kwa baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Praise the Lord. So when you are connected to Jesus, you are benefiting from the grace that God is releasing over your life, because you have given your life to Jesus, you have connected yourself to him, and you have umeamua kuishi maisha mapya.
Amina.
Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Lord, help us to be constantly connected to you. Help us, my Father, so that we may not tusinyauke, tukue constantly connected to you, King Jesus, so that our life may be better, so that our Father may take care of us, so that we may receive from you, Jesus. Hallelujah. We have to be connected so that we can receive from him. Praise the name of the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. So allow me to put a comma there.
Amina.
This lesson is very interesting. Praise the name of Jesus. Na ninawaomba tafadhali usikose, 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 because we want to do this series.
Amen.
Ufuatilie na ufuatilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So he says he is the true vine. You may be here, you are not connected to him. Na unajua verse 3 nasema you can do nothing without me. Yaani bila Yesu sisi hatuwezi fanya kitu chochote. Wewe si kitu ukitolewa tu ndani ya Yesu. Watu hapa ni Yesu tu amewanasa. Akitoka tu kwa Yesu atakuwa mlevi chakaria, mwingine tu mubaba atakuwa na wanawake sita, mwingine tu msichana atakuwa na vituko. But because of the grace, wewe uko connected to our Lord Jesus, he will make sure that you are safe. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So usimsahau Mungu.
Amina.
Usijidisconnect kwa Yesu. Na kama uko hapa haujakuwa connected to Jesus, I call upon you right now. I want to pray for you that you may receive Jesus Christ as your savior. Unajua hakuna hii matawi, kila tawi kuna hii imejiconnect hapa, ingine hapa, haziko pamoja. Ati sisi ni wa Yesu, sisi ni AGRM, ati AGRM ndio sisi. Hapana, you have to connect yourself to Jesus at a personal level. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. So that you may enjoy the benefits, you have to be connected.
Amina.
Because you can do nothing without him. Completely nothing. Some of us, the way we are and where we are, it is purely grace that is carrying us. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
It is purely grace. Grace has carried us. The grace of our Lord Jesus, it has carried us this far. So do not be ignorant. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Do not be ignorant. Juzi nilikuwa naangalia, kuna mama fulani alikuwa anatoa ushuhuda. Akasema walikuwa kwa fellowship na there is a sister that was praying ya kwamba Mungu ambariki na mtoto.
Lakini sasa huyu alikuwa mwaminifu kwa kanisa kila mahali na fellowship hakuwa anakosa. Lakini hiyo siku moja akasema, mi siendi hiyo ushirika, nimechoka. That is the day yenye Mungu alikuja kwa ushirika. Akaangalia, nimeleta baraka za huyu mama na sasa hayuko. What can I do? Praise the Lord. Na Mungu akapatia mama 54 years, akampatia huyo mtoto, akampatia mimba, akatoa family planning, huyo mama akazaa. So huyo mama akaanza kuuliza Mungu, kwa nini nilikuwa na plan family planning na nimezaa? Akamwambia, kumbuka hiyo tarehe, huyo mtoto alikuwa wa huyo sister, lakini kwa sababu hakukuja na mimi nilikuwa nimekuja na baraka, ilibidi niwaachilie kwako. Praise the Lord. Do not disconnect yourself. You never know. Even the Bible urges us, plant the seed in the morning, at noontime, in the evening. You never know which one will bear fruit. Praise the Lord. So stay connected. When you get what you want, do not disconnect. Unajua hii matawi, si unaona iko green, imepata nutrients, alafu ina disconnect. It will be useless. Haitazaa tena. Praise the Lord. Let's stay in the Lord Jesus. Let's commit ourselves to the Lord Jesus. Stay connected to Him. That whatever you do, whatever thing that you lay your hands to do, wacha ilete utukufu kwa jina la Mungu. Praise the name of Jesus. Wacha iportray the real picture of our Lord Jesus Christ. Praise the name of Jesus.
Amen.
It is my prayer for us today. Je, kuna mtu hajaokoka angependa kuokoka? Hujapeana maisha yako kwa Yesu. Unajua Yesu akikuja tu leo hautaenda. Lift up your hands, we pray together. Is there someone? So if we are all connected, wow, there is someone. Please come, we pray together. Kuja tuombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko hapa, usiwachwe nyuma.